Yanga.
Baba baba baba, chumvi ya mawe.
Bwana, dakika 90 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Gaborone dhidi ya mnyama Simba, mnyama akipata ushindi wa pointi 3 na goli 1 kule ugenini Botswana. Dakika 90, tathmini yako ya kiufundi, namna ambavyo umeangalia mpira vipi, umeonaje mnyama amekasirika?
Dede, mi nimesikitika. Ya, nimesikitika kwa sababu mechi ile bado haijaisha. Mechi bado haijaisha na mechi iko open. Kwa namna ambavyo jamaa wanacheza bado mechi iko open, na hilo ndio daraja ambalo Simba yupo. Simba ni wabovu. Simba ni wabovu, wabovu kweli kweli. Hata katika sajili zao bado nakwambia mimi, yani serious kabisa, Simba ni wabovu na ni wabovu kweli kweli.
Kweli kweli.
Hili daraja ambalo
Labda pengine tusaidie kwenye kabla ya daraja, tusaidie kwenye ubovu, kwenye 100%, ubovu wao uko asilimia ngapi ya 100?
Simba ni wabovu 100%. 100% Simba ni wabovu, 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 wabovu. Na kama utawaonea huruma, maana yake ni kwamba mwakilishi pekee atakayebakia kwenye michuano ya Champions League hata kufika kwenye hiyo hatua ya makundi msimu huu inaweza ikawa Yanga peke yake. Wallahi nakwambia, labda huku kwenye Confederation Singida, Azam wanaweza wakasogea mpaka kwenye makundi, lakini na wasiwasi Simba ndio inaweza ikawa timu pekee kutoka Tanzania tukashuhudia hawajacheza hatua ya makundi msimu huu. Unajua kwa sababu gani? Hawa waliocheza na Simba leo kwenye ile nchi ni klabu ya kawaida sana. Ukienda pale unakutana na klabu inaitwa Township Rollers. Hiyo ni timu kubwa kweli kweli. Lakini jamaa leo hawa walikuwa wanaenjoy soka kuliko Simba. Yaani Simba namna ambavyo walivyokamia dabi na walivyoenda kucheza leo sasa kwenye mifumo yao, kwenye pateni zao, ndio unagundua kwamba ni wabovu kiasi gani. Kwanza wanaruhusu sana mashambulizi. Hili linase Dede, chukua, fanya homework yako vizuri. Toka Simba anacheza kwenye Simba Day na Gor Mahia.
Gor Mahia. Gor Mahia.
Gor Mahia kutoka Kenya, Gor Mahia. Simba wameshambuliwa mno mechi na Gor Mahia kutoka Kenya. Toa hiyo mechi. Ukija kwenye mechi ya dabi, namna ambavyo wameruhusu goli, mpira waliocheza, naweza nikasema dabi kwa sababu walikuwa wamekamia. Na watu, yani kocha wa Yanga alileta heshima kwa ajili ya dabi. Unajua kile kitendo cha kuwapangia tu viungo watatu wakabaji, yani wale ambao muda Andabwile, Duke Abuya, ni kama kuheshimu mpinzani. Lakini kama Simba watakuja kukutana na kikosi cha Yanga chenye Kouma, chenye Dumbia kwa dakika 90, utawaona namna ambavyo watanyanyasika. Na uhakika Yanga atashinda mechi ya 7 kwa Simba na atashinda na ya 8. Kama watakutana na FA watashinda na ya 9 vile vile. Hilo nina uhakika nalo. Lakini achana na dabi. Iangalie game ya leo. Simba wameruhusu mashambulizi mengi sana sana, mengi mno. Jamaa alikuwa anacheza kwenye pattern, wanaondoka.
Walikuwa ugenini lakini Godi
Shekhe, kama una timu nzuri kwani ukiwa wewe huwezi kucheza? Kwani Yanga jana alikuwa wapi?
away.
Mbona ameshinda ushindi mzuri na watu wameondoka wameenda kulala usingizi monono. Tumeamka leo tunatamba mtaani kwamba tumecheza vizuri na tumeshinda ushindi mzuri. Hata kama tulikuwa tunakosa nafasi, lakini ushindi wa mabao 3-0 ni ushindi mkubwa sana sana kwa away. Ushindi wa goli 1-0 inaonyesha kwamba ile mechi bado game on. Ni afadhali basi ushinde 1-0 ucheze kama alivyocheza Singida. Singida kacheza vizuri. Kama umeangalia Singida jinsi walivyocheza na Rayon Sports, lakini wamecheza vizuri. Waangalia Azam FC, wamecheza vizuri na uhakika kabisa Azam kashavuka, Singida kashavuka, Yanga kashavuka, lakini Simba bado. Yaani hilo nakuhakikishia. Tafuta mwana Simba wa kweli.
Singida kashavu, Azam, Yanga,
Singida kashavuka, Azam kavuka, Yanga kavuka, Kolo bado. Hilo nakuhakikishia, Kolo bado. Ziko dakika 90 nyingine za maajabu kwa sababu
Benjamin anaenda aende.
kaka
Walivyotazama wale Gaborone.
wale nilivyoangalia wale jamaa, mimi nitakuwa kwa Mkapa pale kwenda kushuhudia. Wale jamaa wana kitu cha ziada cha kuwaonyesha Simba wanacho kitu. Kwa sababu kama wanaweza kutengeneza nafasi, wanao uwezo wa kuprocess mpira, wanao uwezo wa kufika golini, kilichobakia ni kumalizia tu. Na swala la kumalizia ni swala ambalo leo unaweza ukawa na mchezo mbaya kwenye kumalizia, lakini mchezo ukija kukubali. Shida ya Simba hawatengenezi nafasi, Mpanzu ndo kashuka kiwango, ndo mchezaji anacheza vibaya zaidi. Hivyo wewe ushajiuliza, nikakuuliza, ukiwauliza Simba mechi imeisha, watakwambia golikipa kacheza vizuri, golikipa Simba, Watakwambia Rushaina kacheza vizuri.
Ndani ya Simba ndo mchezaji anacheza vibaya zaidi Mpanzu.
Wewe unadhani kwa nini? Yaani ushakaa ukajiuliza hilo swali, hata watu ambao wana maakili wana mahesabu ya kiboli. Kwa nini Simba ikimaliza mechi topic itakuwa golikipa au Rushaina? Kwa nini?
Ndio wanasifiwa.
Kwa nini wanawasifia hao watu? Wewe mkamate mtu wa Simba mwambie hivi leo kati ya Rushaina na Mpanzu nani kacheza vizuri? Atakwambia Rushaina. Kati ya Mpanzu na golikipa Kamara atakwambia Kamara kacheza vizuri. Ukimchukua Kibu ukamfananisha na Rushaina atakwambia Rushaina kacheza. Kwa nini? Kwa sababu wale jamaa wanashambuliwa. Kuna muda Rushaina upepo unakata, inabidi sasa kazi ibaki kwa Kamara. Kamara naye anashambuliwa, ndio hivyo, Mungu nijalie, wanaondoka alhamdulillah. Yaani mpira wa Simba ni kamkumbe kamkumbe.
Zungumzia line ya mbele, maana umesema nyuma ndo wanasifiwa zaidi, kwa maana ilianza kina Selemani Mwalimu, Jean Charles Neo Maema.
Huyo Selemani Mwalimu ndo Yaani katakataka iliwahi kusajiliwa na Simba. Katika takataka iliwahi kusajiliwa na Simba, huyo Mama Ema. Yaani huyo ndo takataka, ni uchafu.
Yaani kwenye misimu hata mitatu.
Hakimbii. Yaani hata misimu mitano, yani huyu na Baba Kasari, bora Baba Kasari. Huyo Mama Ema, yani nikwambie suna, yani katika takataka, yani Simba wamesajili katika misimu hii mitano hii. Uchafu ule, uchafu ule Mama Ema. Uchafu, haukimbii uwanjani, hauwezi kupambana, mchezaji kalegea, mguu wa kulia kama yani kama Ankoti. Yuko yani anacheza mpira unajua kama Ankoti, yani unaona kabisa huyu. Huyu ana shida mahali. Hajakaza yani unajua kuna mchezaji kakaza yani. Hasa kwa mfano mimi na ngoja. Nyinyi mmemwangalia Selemani. Si ndio? Selemani teacher. Ukimwangalia Selemani teacher ni striker wa ovyo, kwa sababu kuna sehemu striker hawezi kupiga vile. Ile shoot alotaka kupiga pale yani huko kwenye engo hii. Lakini yule eti kataka kujiona yeye ndo striker kwa sababu kashafunga mchicha wake wa vidredi, anataka kuonekana kwenye kamera, ndo analibutua namna ile. Kweli mchezaji wa Simba mpaka leo sababu yao Mzamiru. Mnatuma wadudu. Mnatuma wadudu, mnatuma wengi. Mnatuma wadudu.
Wameanza vita.
Mnaanza vita, vita hivi vigumu. Hamviwezi.
Sasa usikatoka juu ya maembe.
Hakuna, wanatuma.
Mnajuana.
Tunajuana. Tunajuana. Waandamizi tunajuana. Bado mwingine.
Yaani hapo kumzungumzia Mzamiru kwa Kigoma tu.
Yaani Nimemgusa Mzamiru tu tunatuma vitu. Sababu Mzamiru kwa timu yenu. Haya Yanga anaweza
Mzamiru si legend.
Sawa legend.
Mwandamizi kabisa.
Sawa legend, sikatai legend. Lakini yule Mzamiru Yassin kweli anaweza kukaa kwenye benchi la Yanga akacheza Champions League? Yaani akaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Simba inateketea. Yaani kile kilio kilicho watu walichokimwaga kwa bwana marehemu Hans Poppe kinaonekana ni kilio cha laana. Simba inateketea. Simba inateketea. Sasa hivi Simba kama Manchester United. Siku atakayoibuka hujui wataibukia wapi. Kwa mfano Manchester, ukitaka kuamini Simba wako kama Manchester. Unaona Manchester si wabovu. Lakini wamesana Chelsea wameibuka. Kwa sababu dabi wamemng'ang'ania, wamemng'ata mtu meno.
Wamemng'ang'ania.
Ndio kama Simba walivyong'ata meno kwa Yanga. Yaani wameng'ata meno kweli kweli, wanaonekana leo wanashambulia, kila mtu anaondoka asema timu inaweza ikawa ina muonekano. Haya, wamerudi kwenye mechi zao za kawaida. Manchester watupu.
Wanakupa raha.
Bwana, yani Simba hana tofauti na Manchester United. Hilo ndio nakupa sasa. Ondoka nayo na wakawaeleze walimwengu Simba hana tofauti na Manchester United. Akikutana na watu wazima anaonyesha kwamba anataka kung'ata meno. Wewe umeona Manchester versus Arsenal. Watu wakasema yes, wamefungwa lakini timu imo. Simba amecheza na, yani Manchester United amecheza na Man City. Man U amecheza na Chelsea. Kila mtu anasema yes, Manchester United timu. Lakini akija kucheza na vitimu sasa Fulham, Bournemouth, Kamkumbe ndio Simba sasa atakapokuja kukutana na Mashujaa, KMC, Singida, utakuja kuona sasa Simba ilivyo mbovu.
Kamkumbe.
Si, yani ni mbovu mbovu.
Pengine labda goli uhisi labda kukosekana kwa Yusuf Kagoma leo
Shukrani.
Kwa Simba kukosekana Kagoma ishakuwa tatizo sasa hivi.
Kagoma si X factor midfielder.
Defensive midfielder expert.
Yaani Kagoma akikosekana sasa hivi ndo Simba inaonekana ndo ya maajabu. Yaani kwa sasa hivi Simba tuseme ni ya Kagoma. Kwa Kagoma ndo Simba. Mimi sijawahi kutegemea jamani. Mimi niwaambie ukweli. Muda bado upo. Wale mabwana watakuja Tanzania.
Na sisi tutakuwa sehemu ya mashuhuda. Boli wanalo wale jamaa. Fadlu Davids, taarifa zako ninazo. Nasikia mechi hiyo haitaki. Yeye hataki kuwepo kwenye benchi. Anataka kwenda Uarabuni. Taarifa zake ninazo. Na kabla haijawa exclusive kwenye klabu ya Simba, ninachokiamini mimi, yule bwana atatambulishwa huko Uarabuni
kabla ya mechi.
Kabla ya mechi. Mechi itasimamiwa na kaka yetu aliozoeleka. Mpaka mechi uje Simba bado inaongozwa kwa zamani.
Kaka yenu aliozoeleka nani?
Simba si ile go and return, lazima kocha wa Masuruali lazima aitwe. Masulupwete ataitwa ankali pale aje asimamie timu. Lakini ninachokiona mimi, ukitaka kuamini Simba bado inaongozwa kizamani, wewe chungulia tu, kocha msaidizi lazima awe kipara kama vile alivyo alokula umeme leo ndo kocha wao. Yaani miaka nenda rudi, wewe alosema kwenye timu lazima kocha msaidizi awe mtu wa vile nani? Yaani wewe bado unaamini kwenye dunia tunayoishi?
Bado sijakuelewa baba.
Hujanielewa. Niondoke au niendelee?
Nieleweshe yani.
Unataka kuelewa? Zamani kwenye maisha yetu, umeona Yanga, utasikia kocha msaidizi aidha Saidi Maulidi, kocha msaidizi Sajigwa, kocha msaidizi, yani si unajua wale maplayer wa zamani, labda kama yule mwenyekiti wetu wa zamani anaitwa nani yule kocha wetu, ashaikuwa kocha msaidizi mara nyingi, timu ikikwama lazima aje asimame kwenye benchi. Ile ni mifumo ya zamani. Yani Kina Mwambusi, kina nani, yani ile mifumo ya zamani.
Mwambusi.
Hata ukimleta mzungu yeye lazima awepo. Ile mifumo ya zamani sana. Wenzetu bado wako humo. Yani wao kwenye timu yao utasikia Mgunda, Matola kwenye timu yao. Hawa mabwana miaka nenda rudi, hawa lazima wawepo. Timu ikichamba huwa anaenda Princess, akitoka Princess anarudi pale. Anaenda Quincy, akitoka Quincy anarudi pale.
Lakini kuna tetesi pia zinamhusisha kocha Jamhuri Kiwelo Julio.
Si ndio wenye timu yao wao, unielewi?
Kuja uone kama atawasumbua Yanga.
Yaani wewe unielewi tena? Ndio nimekwambia mifumo ya zamani hiyo. Yaani wao wanaamini wakitoa mwalimu kwanza aje mchezaji wao wa zamani, kocha wao wa zamani aje asimame kama kocha, mara mkuu mwingine anakuwa msaidizi.
Kama head coach.
Kama unabisha ndio Simba inavyoendeshwa. Mgunda akasimama mara ngapi kama kocha mkuu? Kila kichamba lazima Mgunda arudi. Huyo Jamhuri Kiwelo Julio mara ngapi anakuja kusimama kwenye benchi la Simba? Ni mara nyingi tu. Selemani Matola mara ngapi anaenda go and return? Yanga wakitoa mwalimu, anayekuja ni mwalimu mwingine tena. Haji tena sijui mzawa aje ashike nafasi. Hakuna kushikiana nafasi. Fanya kazi kulingana na level zako.
Shukrani Godi, mbwa wanakuja.